Sana mimi hapa mzee wa mipasi milioni, kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi sana. Back to back tumetoka Mbeya, tumepata matokeo. Waliona leo pasi zilikuwa nyingi sana. Leo pasi ilikuwa milioni 950 tu kakaangu. So nyingi kivile. Debora Fernandes Mavambo aka Hari Paguti, mtu mbadi hatari kakaangu.
Wenyewe watani wenyewe wanakubali ule mziko ule.
Bonge la goli.
Mimi sijaongelea mtu mwingine bwana. Mimi naongelea timu yangu. Hiyo unasema wewe kakaangu.
Wanakubali ule mziko wa Mavambo.
Haina ubishi. Mavambo anacheza timu aina yoyote ile katika dunia hii, iwe Barcelona, iwe Liverpool, iwe Manchester, Arsenal, Ghana, timu yoyote Demola Fernandes hawezi kwenda kule. Ataenda kupasiana pasi na nani kaka yangu? Hata kwenda kupasiana na nani?
Yuko Chama Mafaulo sasa hivi wanamuita.
Paulo lote bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata kwa kweli, nimeenjoy, nimefurahi sana kakaangu.
Mbona umesikia Chama Mafaulo umecheka?
Nimecheka na nimeendelea kufarijika, nimeendelea kufurahi.
Wewe unakataa soma Mafaulo.
Asoma Paulo yule Chama Kayoko. Chama Kayoko.
Juzi kafunga Paulo mbili.
Wapi tena? Au unaangalia umecheza na nani na ilikuwa kwa vipi? Sisi Simba Sports sio siri ndugu yangu. Kama tutakuwa na waamuzi wenye kuchezesha fair, matokeo yake ndo kama hii. Wana Simba ndo wanaendelea kufurahi, mipasi na kuaga mingi sana kumwahi. Kama leo nimeendelea kufurahi, pira lilikuwa zuri sana kakangu. Nimeenjoy, nimefurahi sana. Hawa Namungo kilichowaponza akili yao yote walikuwa nawaza ile bei ya korosho ilivyopandishwa. Kwa akili yao yote ikamia kwenye bei ya korosho. Hawakujua kwamba anaenda kukutana na mnyama Simba.
Simba Ulaya, Dese Mukwala, tunaona mbele magoli mengi yanakosa.
Yes kaka.
Shida iko wapi?
Ando football target yoyote la kikufunga, sisi tunachotaka ni alama tatu. Tumepata alama tatu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana kakangu.
Unahisi anaweza kumaliza mkataba wake miaka miwili aliyosaini Simba?
Na zaidi, kwanza sidhani kama Simba sana sana tutakuja kumuuza mbele ya safari. Quality alikuwa nayo yule, anaweza kusema kama Mugalu aliyochangamka. Kwa wale waliomuona Chris Mushima Mugalu mtu wa watu, ni Mugalu aliyochangamka, yuko vizuri, yuko fire kwa kweli kaka.
Mechi inayofuata ni hapa hapa katika dimba la KMC dhidi ya JKT Tanzania. JKT Tanzania ambao mmecheza nao mechi nyingi za kirafiki msimu huu. Unaonaje mchezo huo?
Hamna mchezo kwenye ligi ukawa mwepesi mwepesi. Ni wachezaji wenyewe jinsi watakavyochangamka. Kwa na imani wachezaji wangu tayari treni ilishafeli break. Kwa na imani tutapata matokeo pasi na shaka. JKT sio timu ya kubeza kivile. Lakini Simba sisi ni wazuri zaidi yao. Tumejipanga, tuko sawa sawa, tuko moto kweli kweli kakaangu.
Leo umeshinda goli 2 Dar es Salaam. Kesho mtani wako atakuwa Arusha dhidi ya Coastal Union. Unawaambia nini?
Mimi katika ligi naombea watani, naombeaga mabaya, sio siri. Kwenye ligi yetu hapa mimi naombea mabaya, lakini kimataifa nakuwa pamoja na timu yote inayoshiriki inayopeperusha bendera ya Tanzania. Lakini kwenye ligi mimi naombea mabaya. Nawatakia kila la heri Coastal Union. Kwa kesho nitakuwa Coastal Union kidogo kwa mkopo kakaangu.
Lakini mpaka sasa hivi mtani wako kashakuacha alama kadhaa.
Pasi milioni.
Unahisi unaweza ukatoboa ukachukua ubingwa ambao ulipoteza misimu mitatu mfululizo?
Bado mapema na bado hakuja kuchwa. Bado mapema na bado hakuja kuchwa. Lakini kama mimi sina shaka aina yote na uhakika tutakuta. Cha umuhimu kila mtu tu ashinde mechi zake. Ukishinda mechi zako na sisi kushinda mechi zetu, lolote linawezekana.
Pasi milioni. Ni kitu gani ambacho unakiona kwenye mchezo wa leo unasema kabisa tumeimprove kwenye timu yetu?
Yeah. Kwanza ukiangalia kikosi soka ukankuvae, kikosi kikubwa, yoyote anayepangwa anacheza. Kama leo tumemwona Noma fullback namba 3, watu tumemzoea kila siku Shabalala, lakini imekuja tofauti na asilimia kubwa wachezaji wengi wa mara nyingi walikuwa wachezechezi, lakini wachezeshwa leo wametupa kitu. Tumeona kwamba kikosi chetu soka ukankuvae, nimefarijika na nimeona Fadlu Guardiola mwembamba, hichi anachokifanya ndio kinachotakiwa. Unapopambana kwenye ligi usikubali kuachia alama, ndio hichi tunachokifanya. Na ukiangalia tumecheza back to back mechi tafu, mechi nzito, na ukiangalia juzi tumetoka kucheza Mbeya, mechi tafu, Prison sio timu ya kubeza, lakini wale kwa wote tumepata matokeo, na leo Mungu katujalia tumepata matokeo. Kama mimi nimefurahi nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited kaka.
Sawa, na zungumzia kidogo bao la Kapombe kama beki leo amejitokeza na kufanya vizuri sana mpaka anafunga bao. Hii ina maana gani kwake, lakini na nyie kama mashabiki wa Simba?
Nimefarijika kwa sababu Simba Sports sasa hivi hujui nani anayekufunga. Yoyote yule anakufunga kutokana na mfumo wa Guardiola mwembamba, Fadlu Davids, jinsi alivyowatengeneza wachezaji wetu. Kwa kama mimi nimefurahi, hata Kapombe mwenyewe ukimwangalia amefurahi, wana Simba tumefurahi. Kwa Simba Sports sisi yoyote yule anakufunga. Hatuna mtu maalum wa kukufunga, yote anakufunga. Ipo siku sije ukashangaa Kamara naye vile vile akafunga timu yote kwa njia aina yote kakaangu. Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishi nyumbani, na tusidharau miguu ya kuku, kwa maana ndio unabeba kitoweo na paka ajengewe kibanda.
TV, excellence is our signature.